Mtazamaji wangu, mliitika mkalia magharibi, mashariki, hatuna mjumbe mmepata, na anayeonekana kila wiki anaweka katika ramani ya NTV Mashinani. Jioni ya leo anasema mamilioni ya pesa yalitumika katika ujenzi wa soko la Mavivye, kaunti ya Machakos, chini ya uongozi wa Gavana Alfred Mutua. Soko hilo lilijengwa chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia na serikali ya kaunti ya Machakos mwaka 2016. Lakini mnamo mwaka 2021 Januari soko likafungwa kwa visababu ambavyo wafanya biashara hawakuelezewa. Wakazi sasa wanadai biashara zimekwama baada ya kufungwa kwake. Brian Nzioki ndio huyo mjumbe wetu na anaarifu.
Soko hili lilijengwa mnamo mwaka wa 2016 chini ya uongozi wa aliyekuwa gavana wa kwanza Daktari Alfred Mutua. Na soko hili liliweza kugharimu takriban zaidi ya shilingi milioni 10. Lakini mwaka wa 2021 soko hili liliweza kufungwa kutokana na sababu ambazo wakazi wa hapa soko hili la Mavivye hawakuweza kuelezwa. Wengi wakisema kwamba ilikuwa ni siasa ambazo ziliweza kuingililia soko hili kufungwa. Tumeweza kuzuru hapa ili kuweza kuzungumza na wakazi watuelezee hisia zao ni zipi.
Namuomba nyinyi mkikaa mrudishe hii soko ya Mavivye, ndio sisi tupate kitu, watoto wetu waendelee mbele.
Soko wangijenga hapa juu at the end of the day waligeuza kuwa tu shamba, haitusaidii kama vijana wa mtaa, hata wakazi wa huku. Wasee wengi sana wamegeuka tu kwa madrugs just because wako idle tu. So mi nasema hii soko irudi ama waiondoe hapo waiweke place ingine.
Wakati hii soko ilikuwa inatusaidia sana. Kwanza tulikuwa tunauza sana, na siku hizi hakuna faida. Tunataka irudishwe ndio tuendelee.
Ile wakati soko ilikuwa tulikuwa tunapata at least kijana anaweza jilea, but saa zile walileta siasa, watu wanapewa pesa wanaweka mfukoni, ikabidi sasa soko mavijana wameanza kuingia kwa shughuli hazifai. Sasa mimi ningeomba government ya Kenya ifanye shughuli teketeke, at least tuweze kuwa na soko ndani, tuweze kujilea na hata tule familia yetu.
Kutoka hapa soko la Mavivye, kaunti ya Machakos, mie ni Brian Nzioki.